Kuhama hasa bibi akang'ang'ania rudishe hilo shamba. Jirani wa hapo karibu naye alikuwa analing'ang'ania hilo shamba. Sasa ndugu yangu, mgogoro kaanzia pale. Jirani anahitaji shamba, bibi anataka kurudisha shamba, na baba nikamshauri, baba liache hilo shamba. Baba yangu hakunielewa kwa kuwa alikuwa atujue litakalotokea. Bwana ndugu yangu, wakaendelea mgogoro kama huo. Baba akaniambia siku moja, toka nje mwanangu, ukafukuze mapunda wanakula mabua. Ndugu yangu, nilikuwa nadhani ni punda wa hivi hivi, kumbe sio punda. Nilivyomsogelea tu ndugu yangu, nashangaa mchango kaingia machoni mwangu. Ndugu yangu, nikashikwa na mshangao, nikasimama, nikaanza kutafakari ni punda wa namna gani huyu. Nimekaa ndani ya siku mbili tatu, kila nikitoka nje macho yangu yakiangalia mwanga yanatiririka machozi. Ndugu yangu, macho yangu yakaanza kutiririka machozi. Nikiangalia mwanga hivi, ndugu yangu, yanakataa. Ndani mwangu najisikia kama kuna maumivu, kama moto unawaka. Ndani ya macho yangu najisikia kama kuna miba ndani, ndugu yangu. Ndugu yangu, wachawi ni wabaya. Ninapolala najisikia kitanda kinabebwa, mara kinarudishwa chini, mara kinainuliwa chini. Nasikia kelele nyingi za mafisi, nasikia kelele nyingi za mapaka. Ndugu yangu, wachawi ni wabaya. Nimekaa baada ya wiki moja, ndugu yangu, macho yakaisha. Nimeenda KCMC nikaambiwa ni mzima, unatafuta nini wewe? Lugha unayoongelea kwanza tukingine hatukuelewi. Hapo sioni ndugu yangu, unavyoniona sioni. Nimeenda Bugando, nimepanda mpaka ghorofa ya tatu. Ndugu yangu, wachawi ni wabaya. Nakumbuka nimetoka Bugando tarehe 10 mwezi wa 11 93, nikaingia nyumbani, hela 100,000 nimemaliza ndugu yangu, sioni, nimeacha hiyo 100,000 huko. Nikaendelea sasa kuuza mali zangu, maana nyumbani bado nilikuwa na ng'ombe kama isiyopungua ng'ombe 100. Nikaanza kuuza moja baada ya mwingine. Nimefika mpaka Ibaga, nikakutana na mama moja mwenye titi moja, anasema mimi ndio breki, mimi ndio mtu wa kuweza yote kabisa. Nimefika kwangu, hakikisha yote yamekwisha. Ndugu yangu, kumbe ni huyo naye pia naye ana mpango wake wa kula hela. Nimetoa dume wawili wenye thamani shilingi 400,000, zote ng'ombe 100 zimekwisha. Nikageukia kwenye majembe pia ya ng'ombe, nimeuza vyote vimekwisha. Pamoja na hayo ndugu yangu, bado sijapata kuona. Kila mmoja ananiambia ninaweza, kila mmoja ananiambia ninaweza. Mara niogeshe, mara nivuliwe nguo, mara niambiwe leta kuku mweupe, mara niambiwe leta kuku mweusi, mara niambiwe leta kondoo mwekundu. Ndugu yangu, wachawi ni wabaya. Unavyoniona ndugu yangu, nimejaribu kulala nje, ndani ya milima, ndani ya vichaka nimejaribu kulala, nimepanda juu ya mti nimelala, bado sijapata kuona. Mpaka mama anafikia hapo ya kusema nimekuchoka. Ndugu yangu, shauri ya kutokuona. Ndugu yangu, jamii wanasema hili nalo limechosha, kila leo linatuomba pesa, kila leo linatuomba chakula, mara tuseme kidogo mlimie shamba. Ndugu yangu, ni shauri ya kutokuona tu. Shetani ni mtu mbaya. Unavyoniona hapa ndugu yangu, Nina mke, ninaambiwa na mke mzuri, lakini simuoni ndugu yangu. Nina watoto wanne wazuri, watu wanasema, siwaoni ndugu yangu. Nasikia kuna uwanja wa taifa wa Mwalimu Nyerere, siuoni ndugu yangu. Dar es Salaam nasikia kuna magorofa makubwa, nasikia kuna bahari nyingi tu, sizioni ndugu yangu. Nasikia kuna wahubiri wengi wakina Rigoni, ninawasikia tu, lakini siwaoni. Unavyoniona hapa, jiji la Dar es Salaam nimelikanyaga, lakini sijui linakaaje ndugu yangu. Ndugu yangu, wachawi ni watu wabaya. Unavyoniona hapa, ninatembea, sijui hata nguo ninayovaa ni nguo za aina gani. Nimepitia sehemu nyingi, nimeuza vingi, nimekatwa mwili wangu chale zote, lakini pamoja na hivyo haitoshi ndugu yangu. Ndugu yangu, nilipoanza kuchumbia, wengine wananiambia nenda hospitalini ukaponywe kwanza, nenda ukatibiwe kwanza, ili tuendelee na uchumba. Na kwanza wewe utakaponichukua utanipeleka wapi? Huoni pesa huna, ondoka, huna lolote wewe. Ndugu yangu, ninafukuzwa kama mbwa, ninafukuzwa kama mchawi. Kwa leo ninawashauri, njoni katika Yesu. Faida ya Yesu, amenipa mke, amenipa watoto wazuri tu. Njoo kwa Yesu. Faida ya Yesu ni nzuri sana. Nimeona na waimbaji tu wengi kwa sababu shauri ya Yesu. Kwa Yesu nimeona kuna faida. Nimeendelea vizuri, sina cha irithi, ninaendelea na Yesu. Nimeona amani kubwa. Maumivu makubwa yalikuwa yananishika katika macho yangu. Baada ya kumwamini Yesu, maumivu hayo yote yametoweka. Ndugu yangu, nakushauri, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu ndugu yangu. Acha kujichelewesha. Ndugu yangu, kuna ubaya mwingi tu wa shetani. Shetani ni mbaya. Unavyoniona hapa, nilikuwa napiga biashara zangu vizuri. Ndugu zangu ambao nilikuwa tuko pamoja nao, wana magorofa, wana magari. Mimi bado naendelea tu kushikwa mkono ndugu yangu. Ndugu yangu, naonyeshwa choo hiki hapa. Mara nyingine napapasa kwa mkono. Mara mkono ndio nakuja kula chakula ndugu yangu. Ndugu yangu, shetani ni mbaya. Ndugu yangu, wachawi ni wabaya. Ndugu yangu, naendelea kujigonga. Uso wangu naendelea kutoka nundu kila leo. Ndugu yangu, wachawi ni watu wabaya. Mdomo wangu naendelea kupasuka kila leo. Miguu yangu naendelea kupasuka kila leo. Ninaanguka naanguka. Mke wangu ananiambia twende, jipe moyo baba, furaha utafika tu. Watoto wangu wananishika mikono, mara nianguke kwenye miba, mara nianguke kwenye makorongo. Ndugu yangu, nilikuwa nacheza mpira, ndugu yangu, leo ninausikia tu. Ndugu yangu, nilikuwa nasoma na kuandika na kimbiza basikeli, leo nazisikia tu zinakimbia. Ndugu yangu, njoo kwa Yesu. Yesu ni mzuri ndugu yangu, najisikia amani na furaha tena. Ndugu yangu, njoo kwa Yesu. Yesu ni mzuri ndugu yangu. Acha kuteseka ndugu yangu, achana na mambo ya ulevi, achana ndugu yangu. Hapa dunia hii maisha yako bila Yesu ndugu yangu huyawezi, ni mazito sana ndugu yangu. Mimi baada ya kumpokea Yesu nimejisikia furaha na amani, naishi vizuri na mke wangu kwa amani na watoto wangu, naendelea vizuri, naendelea kutangaza habari za Yesu kwa amani na kwa furaha. Faida ya Yesu ni nzuri, niko kwa Yesu ninaona faida kubwa. Njoo ndugu yangu, njoo na kushauri, njoo baba yangu, njoo mama yangu, njoo mzee, njoo Baba, ndugu yangu, nakushauri njoo, acha kuchelewa. Unangoja nini? Unangoja nini? Unaweza kuambia leta kuku mweupe, lakini pamoja na hiyo haitoshi. Nimetambua mganga mkubwa na dokta mkubwa ni Yesu Kristo, mwenye kutibu magonjwa yote sugu yakishindikana kwa watheolojia yanawezekana katika Yesu. Njoo ndugu yangu, njoo one baraka za Yesu, njoo one uponyaji wa Yesu, njoo ndugu yangu. Bila wewe Yesu nitaweza nini Baba? Bila wewe nijalie nguvu Bwana, niyatende mapenzi yako Yesu. Nijalie uweza Bwana, nipe kuona Bwana, nipe kutambua Yesu, nitumie Bwana, jinsi upendavyo Yesu, upendavyo Bwana, mimi si kitu Bwana, nipe uweza niyatende mapenzi yako Bwana. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu Bwana, ina milima na mabonde Bwana. Oh, nipe nguvu Bwana, maana bila wewe ni kazi bure tu. Maisha niliyo nayo ni mazito Bwana. Safari ya kwenda mbinguni ina milima na mabonde. Baba, nijalie nguvu Bwana, niyatende mapenzi yako Yesu. Oh, haleluya! Nijalie uweza na nguvu Baba, maana bila wewe siwezi Bwana. Oh, Rika. Oh, Siria marashidi darabakonda risa. Oh, rilani marikosa. Rinamo siria manasha. Iramo sandara manishi. Nura bazindarisa. Nishike mkono Bwana. Oh, Rika.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.